Sisi hatujafanya ibada za tunafanya mafundisho kwa njia za virtual, kwa internet na nini, lakini hatufanyi ibada kwa internet.
Internet.
Kwa hivyo tunafanya ibada ikiwa haiwezekani ibada ya moja kwa moja, kwa hivyo watu na yule mzee wa nyumba anakuwa ndio kiongozi wa, ndio imamu katika familia, yeye ndio anaongoza dini kwake, atajipanga.
Atajipanga sasa vilivyo.
Na ikiwa si mzee, kijana yule mkubwa ndio atakuwa anasimamia.
Oh, yes.
Kwa hivyo sehemu hizo haturuhusu kwenda kanisani wala kwenda misikitini.
Yes. Wakenya wengi wamesema kwamba Rais Uhuru Kenyatta ni wakati afungue taifa letu la Kenya. Maanake kuna maeneo kama France kule football watu wanakusanyana kwa wingi katika viwanja na maeneo tofauti tofauti. Sijui wewe una usemi gani kama Reverend Charles? Taifa letu lifunguliwe, mambo yarudi kama kawaida.
Yes, naweza kusema hivi, maana pia kama kuna yule mtu aliuliza kama tukienda tukifunga mambo itakuwaje? Mimi nataka kusemaje? Kuna ile mikakati ambaye serikali imeachilia.
Yes.
Ikiwa wananchi watafuata hiyo mikakati, taifa twaomba lifunguliwe na wao wananchi waendelee kufuata ile mikakati.
Yes. Yes.
Wasipofuata basi rais ataendelea kufunga nchi.
Mpaka mwaka huu uishe.
Lakini wakifuata, mimi na uhakika kwamba taifa hili lifunguliwe, turudi kwa kazi na tufanye kazi na mambo yetu yatarejea.
Yes, kama kawaida.
Bora tu tuwe watiifu na mambo itakuwa sawa. Tusipokuwa watiifu ataendelea kufunga kwa sababu tena hatutaki tena tuangamizwe na hii ugonjwa.
Ni ukweli kabisa.
Hilo ndilo shauri langu.
Profesa, japo kwa sekunde moja.
Nafikiri hilo ni tatizo kubwa, kuwa tufunge sehemu zote. Tunaona idadi ya watu waliopata chanjo kwa mfano ni 1.5 million. Kwa hivyo ni idadi ndogo sana ambao wako na kinga. Kwa hivyo ni vigumu sana sana kuweza kurudi kufunga. Nafikiri hatujafika hapo.
Kufungua nchi.
Kufungua nchi. Nchi ya Amerika kwa mfano sasa wanaanza kuondoa barakoa kwa sababu idadi ya watu waliopata chanjo ni kubwa sana. Nafikiri sisi na sisi pia tutafika. Asante sana.
Shukran sana kwako Profesa Mohamed Kamara pamoja na Reverend Charles Kamama. Na nawatakia kila laheri katika kazi yenu.
Asante.
Tunashukuru sana.